Global Exclusive.
Tuko na Master Charles Boniphace Mkwasa, huyu ni kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Yanga. Leo hii tupo naye hapa, lakini kubwa zaidi ni kuelekea katika mchezo dhidi ya Alliance, zaidi ya Alliance pia na Mbao, lakini mchezo mwingine ni dabi ya jiji la Dar es Salaam. Unaifahamu vipi dabi ya Dar es Salaam wewe, ikiwa na yeye moja kati ya master ambao aliweza kufanya vizuri sana katika raundi ya kwanza mzunguko wa ligi kuu Tanzania Bara? Kocha, kwanza hongereni kwa mazoezi ya leo.
Ya, tunashukuru, asante sana.
Mmejipangaje kuelekea mchezo dhidi ya Alliance?
Kwa jumla ni kwamba tunaendelea kujipanga vizuri, na ukiangalia jana tumecheza mechi na leo tumefanya recovery session. Tunajiandaa, tutatengeneza game plan kesho. Najua kwamba mechi itakuwa ngumu, kila timu katika raundi ya pili iko ngumu, na ukiangalia Alliance nadhani mechi iliyopita ilifanya vizuri, kwa hiyo bado na confidence, lakini kama Yanga of course a big brand, ni timu kubwa, ina heshima zake, na naamini kwamba tutatumia heshima hiyo kupata matokeo.
Kocha, mmekuwa mmetengeneza mfumo ambao wachezaji wanakuwa wanatumia mpira mingi sana kupiga pasi, lakini zile pasi ambazo zinazoonekana zinakuwa kama hazizai sana matunda. Umekuwa ukilizungumza hilo mara kwa mara na ulikuwa ukitolea kiufafanuzi zaidi, lakini sasa mnaelekeaje kuelekea kucheza dhidi ya Alliance? Kwa sababu Alliance nao ni wana mfumo wa mchezo huo huo ambao mnaenda kucheza, ni mchezo the same, lakini wao huwa wanabadilika kwa wakati.
Yeah, unajua mechi au mchezo unakuwa na approach tofauti. Unaweza ukacheza leo hivi na kesho ukacheza hivi. Na ukicheza na timu ambayo inakuwa na same rhythm kama sisi, inakuwa hiyo mechi inakuwa ni nyepesi kwetu sisi, kwa sababu kitakacho determine pale ni experience. Sasa ukiangalia Alliance na sisi, wachezaji wetu wana experience kuliko Alliance, lakini wanaweza kuwa wakawa na determination kuliko sisi, lakini kwa maana ya experience wachezaji wetu wana experience ya kutosha. Kwa hiyo unapokuja katika game unaangalia sasa reality, kama kuna kuwa na vitu vya ziada basi unatumia, unaongeza tu experience kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo tutatumia experience yetu kuweza kupata matokeo. Tunajua kwamba wao wanacheza pasi fupi fupi, tumecheza nao Mwanza, tumewaona na tumewafunga, ingawa tulipata goli la pili katika kipindi cha pili na tulitumia nguvu kubwa kupata ule ushindi. Kwa hiyo naamini kwamba tutatumia mbinu zozote zinazowezekana, kama kutumia nguvu, tutatumia nguvu tupate matokeo. Yeah.
Vijana wa mjini wanasema Echo, mchezo wenu dhidi ya Gwambina hapo jana katika mchezo wa kombe la FA, lakini pia mnaenda kucheza mchezo mwingine wa ligi kuu dhidi ya Alliance, sare 4. Vipi mnaendelea kuwapa imani ya mashabiki wa Yanga kwamba kutaendelea kuwa na sare au tunaenda kuokota pointi 3 muhimu?
Huwezi kupredict matokeo yatakuwaje, lakini tunasema kwamba mechi itakuwa ngumu, lakini ninachokisema ni kwamba Yanga ni timu kubwa na brand kubwa, kwa hiyo ina asilimia kubwa kuweza kupata matokeo. Siwezi kusema tutafunga magoli mangapi au mechi itakuwaje, lakini mechi kwa kadri utakavyoangalia lazima unatoa side kwa Yanga, kwa sababu kwanza tuko nyumbani, tuna washabiki wetu na tuko kwenye uwanja ambao tumetumia mara kwa mara. Kwa hiyo niseme tu kwamba kushinda kwa Yanga sio kitu kigeni katika mechi hiyo, na sisi tumepata hizo sare na sio sare ambazo tumejitakia. Kuna moja tulipata na penalti tukakosa, na nyingine ndio mpira unavyokuwa. Kwa hiyo lazima ukubali unapoingia kwenye michezo au mashindano, lazima ukubali na matokeo ambayo unayapata. Na naamini kabisa kwamba timu ya Alliance ni timu ambayo iko ngumu na wamejizatiti vizuri, lakini kwetu sisi nafikiri bado watakuwa bado ni watoto zetu wadogo zetu.
Sawa. Kuelekea mchezo wenu dhidi ya watani wa jadi, tunakumbuka raundi ya kwanza ulikuwa ukishikilia timu na ulikuja na comeback moja ya moto sana, lakini sasa katika mchezo huu tena wa watani wa jadi, LUC EYMAEL ndo atakuwa kocha mkuu na ndio anasimamia sasa hivi. Unamshauri vipi kuelekea katika mchezo huu wenu, mchezo wenu dhidi ya watani wa jadi?
Of course kwa mimi kama Simba nawajua jinsi wanavyocheza na mitego yao huwa naweza kuitegua. Kwa hiyo comeback yetu sisi sasa hivi ile ambayo tulimalizia kipindi cha pili ndio tutakayoanza nayo. Sasa siwezi nikasema kwa sababu nikishazungumza utamfanya mtu adui yako ajipange. Kwa hiyo itakuwa kama surprise ilivyotokea surprise iliyopita, itakuwa na surprise nyingine tena vile vile. Yeah.
Okay, kwa hiyo wategemee surprise.
Yeah, tegemea surprise kwa sababu hawakutegemea, na hata wenyewe kama ulikuwepo kiwanjani siku ile uliona kabisa kwamba wamepiga kelele baada ya kupata goli la tuta, kapiga piga kelele, baadaye tukawanyamazisha na mechi mpaka inakwisha. Watu wa Yanga ndio walikuwa wanashangilia mpaka mpira umekwisha, na wenyewe wamekaa pale hawakuamini macho yao. Ndio surprise ambazo tunazifanya.
Sawa sawa, asante sana kocha, akasema ndo surprise ambazo anazozifanya.
Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.